Ni mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halmashauri ya Manispaa ya Tabora imeyaeleza mafanikio.
Katika manispaa ya Tabora tumetekeleza mambo mbalimbali chini ya uongozi wake. Niseme kwamba kama manispaa ya Tabora tuna bajeti ya bilioni 46.6 ambayo tunaitekeleza katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais anatuongoza kama Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu. Katika hizo fedha za maendeleo ambazo zilikuwa zimetengwa ni jumla ni fedha bilioni 15.2 ambazo mpaka sasa tumeshapata bilioni 9.3 sawa na asilimia 87 kwa ujumla wake. Nataka nielezee mafanikio ya Mama Rais, ya Mheshimiwa Rais kwenye fedha za maendeleo. Kwenye fedha za maendeleo ambazo zinatolewa na serikali ya Tanzania katika manispaa ya Tabora tulikuwa tumetengewa bilioni 2 milioni 436 687 milioni. Mpaka sasa fedha zote hizo bilioni 2.4 zimeshatoka. Na haya ni mafanikio makubwa ambayo chini ya uongozi wake hajawahi kutokea. Fedha zote za maendeleo zikatolewa katikati ya mwaka wa bajeti. Ni katika kipindi cha Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kingine, fedha za tozo ambazo manispaa yetu ilipangiwa milioni 395.4, ameweza Mheshimiwa Rais kutupa fedha zote na utekelezaji unaendelea huko katika hatua mbalimbali katika fedha za tozo ambazo ni ujenzi wa kituo cha afya Tumbi, lakini pia kuna ujenzi wa sekondari. Kingine, katika uongozi wake ameweza kutoa fedha za uviko katika kuimarisha miundombinu ya shule za sekondari na msingi. Bilioni 1 milioni 500 bilioni 1 milioni 573 485 741.19 pia zimeweza kutoka kwa asilimia 100 na utekelezaji tumeshamaliza utekelezaji, fedha zimetoka zote na madarasa 60 tumetengeneza kwa shule za sekondari pamoja na ofisi 27. Madarasa ya shule shikizi 14 tumetengeneza, yamekamilika na yanatumika pamoja na ofisi 6. Kwa hiyo ni utaangalia kwamba katika kipindi chake kuna miradi mingi sana ndani ya manispaa ambayo mnaiona waandishi wa habari kwamba imeweza kutekelezeka na tunamaliza ndani ya muda uliopangwa. Kwa hiyo kwenye fedha za maendeleo tunamshukuru. Lakini kingine nizungumzie kwenye fedha za uendeshaji. Katika kipindi chake kila mshahara wa watumishi unavotoka na ndivyo hela ya uendeshaji ya halmashauri inavyotoka. Kwa hiyo tunajivunia katika kipindi chake kwa sababu kama halmashauri tunapata fedha za ununuzi wa mafuta, tunapata fedha za ununuzi wa shajara na stationery kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali za halmashauri. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwamba uendeshaji sasa wa halmashauri ndani ya manispaa Tabora unaendana kulingana na bajeti ilivyopangwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kingine, katika kipindi cha mwaka mmoja cha Mheshimiwa Rais, sisi halmashauri ya manispaa Tabora kwenye masuala ya mikopo ya wanawake na vijana, bajeti yetu ni milioni 463 161 510, na mpaka leo tunazungumza na nyinyi tumeweza kupeleka fedha shilingi milioni 311.9 katika mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunajivunia kwa maelekezo, na kama mnafahamu Mheshimiwa Rais katika vitu ambavyo ameviomba na amevitaka halmashauri kuvisimamia ni masuala ya 10% miradi ya maendeleo kutoka mapato ya ndani, lakini 10%, 40% kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini 10% kwa ajili ya mikopo ya wanawake na vijana. Kwa hiyo tumeweza kutekeleza sawa na 67% katika bajeti yetu ambayo tunaendelea nayo kuimaliza katika mwaka wa 21 na 22. Na mpaka sasa wanawake vikundi vya wanawake vilivyokopeshwa kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja cha Mheshimiwa Rais ni 99 vyenye gharama ya shilingi milioni 516. Vijana vikundi 15 vyenye gharama ya milioni 118, lakini watu wenye ulemavu ni 15 Vikundi 15 vyenye gharama ya shilingi milioni 28 na laki 5. Kwa hiyo ukiangalia mikopo iliyotolewa Machi 21 hadi Machi 22 ni milioni 662 na laki 5 katika kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu amekuwa ni kiongozi ambaye anatuelekeza namna ya kuwezesha na wananchi kiuchumi, na muonekano wake na maelekezo yake katika masuala ya mikopo ya 10% ni kwamba tukopeshe mikopo ambayo inaleta tija. Na sisi Manispaa ya Tabora tumeanza kufanya hivyo. Hatukopeshi vikundi kwa milioni 2, milioni 5. Tumeanza sasa kukopesha vikundi kuanzia milioni 50, milioni 20, ili vile vikundi tukivipa hela vinaenda kufanya kazi ambayo inaonekana kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Sasa kuna swala la utawala bora ambalo limeshazungumzwa na mstahiki meya, ambalo ametolea ufafanuzi. Watumishi katika kipindi chake wamepandishwa vyeo, jumla ya watumishi 353, 653 kama alivyosema mstahiki meya. Lakini watumishi 99 wameweza kubadilishiwa ngazi za muundo kwa ajili kwenye utumishi wa umma unabadilishiwa ngazi za muundo. Kama ulikuwa mwalimu ukasomea labda unataka kuwa daktari au unataka kuwa mchumi, vitu kama hivyo vinaruhusiwa. Kwa hiyo jumla ya watumishi 99 ndani ya manispaa ya Tabora pia wamebadilishiwa muundo wao. Kingine, tuna ujenzi wa vibanda. Tumeweza katika kipindi chake mnatambua kwamba ameweza kutusimamia manispaa kuweza kuhakikisha kwamba wale wafanyakazi na watu muhimu sana, sekta muhimu sana ya machinga inapata sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tumetekeleza maagizo yake na mpaka sasa tumeshatengeneza vibanda zaidi ya 541 ambavyo sisi tumewaweka ndugu zetu machinga wanaofanyia kazi kando kando ya barabara, ambao sasa tunawapanga kwa ajili ya kupata sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na kwa sababu anataka sekta hii muhimu ya machinga iweze kutambulika, na kama serikali sisi kama manispaa ya Tabora tayari tumetekeleza agizo lake na tumeshatengeneza vibanda, tumeshawapatia eneo na utekelezaji uko katika hatua mbalimbali. Lingine, katika sekta ya afya, Mheshimiwa Rais ametusaidia kwenye zahanati ambazo tunazitengeneza, zahanati za Igambilo na Mtendeni, lakini pia tuna ujenzi mkubwa wa hospitali ya wilaya ambao uko katika hatua za mwisho za umaliziaji kulingana na fedha iliyotolewa. Aidha, jumla ya wanachama 1119 wamenufaika na mikopo na kuweza kujikwamua kiuchumi, na jumla ya ajira 1119 zimezalishwa kutokana na shughuli za kiuchumi tulivyozitekeleza. Lakini lingine ambalo nataka niliongelee, Mheshimiwa Rais pia katika kipindi chake, mtakumbuka waandishi wa habari kwamba Manispaa ya Tabora ofisi yake ni hii mahali tulipo ni ofisi ya mahakama. Kwa hiyo ametusaidia kutupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala, na kama mnavyoona pale mkandarasi yuko site, tumepata bilioni 1, na Mheshimiwa Rais ataendelea kutupatia fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ujenzi wa jengo la utawala unakamilika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo Manispaa ya Tabora imefaidika na uongozi wake kwa kipindi cha mwaka mmoja.